Kwingineko ni kwamba je, ni Wakenya wangapi humu nchini walio na ukakamavu wa kuweza kuitangazia dunia na ulimwengu kwa ujumla kwamba wana maradhi ya ukimwi na vile vile kujihusisha moja kwa moja na ugonjwa huo? Huko Eldoret, bwana mmoja anajiita Mr. Virus kwa sababu kwamba anaishi na ugonjwa wa ukimwi na hivi basi pia ulitumia jina hilo ili kuweza kuihamasisha jamii kuhusiana na maradhi hayo. Jina lake kamili ni Obadia Karuru, lakini anajulikana na jamii nzima katika eneo hilo kama Mr. Virus. Paul Nabiswa alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Ni mchangamfu akiwa na familia yake siku zote, lakini ukitaka kuelewe zaidi mwite tu Mr. Virus. Kisha atatoa ufafanuzi mwenyewe kwa kifua cha ujasiri, kinywa chake kikiwa nyumba ya hoja.
Mimi pia napenda sana kuitwa Mr. Virus kwa sababu naishi na virusi vya ukimwi. Nimeishi sasa miaka 12 tangu nijue hali yangu 2003 mpaka leo.
Na amekuwa katika hali hiyo kwa siku nyingi.
Nilipogonjeka zaidi nikaland Moi Teaching and Referral Hospital. Hapo ndio penye nilipimwa nikapatikana niko na virusi, na vilikuwa vimekuwa chronic kwa sababu nilichukua muda mrefu sana kutafuta tafuta matibabu ya kando kando bila kwenda kwa daktari.
Wakati wa mazishi ya mkewe wa kwanza, watu wakasema haya na yale kumhusu.
So tulipoenda kwa mazishi yake, hata watu walikuwa wanasema wenye wamekuja na transport wasiharibu pesa yao kurudi, tukaekae karibu hapa kwa sababu hata huyu tutazika hivi karibuni. Nilisikia wakisema hivyo kwa sababu nilikuwa nawasikilia mbali, hawezi kusema karibu na mimi.
Na Mr. Virus mwenyewe aliamua kujipanga kwa kutumia jina hilo kila mahali katika shughuli za kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa ukimwi, na jina hilo limemfaa siku zote. Kadhalika limempa sifa chungu nzima, si tu kwa wenyeji bali pia kwa wafadhili.
Mtu akisikia virus anataka kujua mambo ya ukimwi zaidi. So ikawa ni furaha kwangu, nikaliweka mpaka kwa gari nikaandika virus, na hata maskari barabarani walikuwa wananiambia, wewe unaandika virus gari, toa hii gari itatupaka ukimwi hapa. So nashukuru hiyo ikawa ni jambo moja la kupigana na hiyo unyanyapaa.
Hata hivyo upweke ulimzidi, na mwaka wa 2006 aliamua kumtafuta mwenzake wa ndoa Bi Margaret Kosgei, ambaye vile vile alikuwa mwathiriwa wa ukimwi.
Wakati tulikutana nilimuogopa na yeye akaniogopa, lakini ile hali ya kusoeana na dunia ilikuwa imenitenga. Hakuna rafiki mwingine alikuwa kando yangu. Kwetu walikuwa wamenikataa, marafiki wamenikataa. Sasa nikaona yeye ndio rafiki wa karibu karibu. Sasa wakati tulikaa na yeye, hiyo uhusiano ikakuja karibu. Tumezaa watoto 4. Nikizaa tu katika njia ya kawaida.
Mkewe anasema kwa sasa maisha kwake ni sawa zaidi.
Niko na marafiki wengi, jamii wamerudi, wale walikuwa wamenitoroka wamerudi. Ninang'ara saa hii, naenda saloon naweka nywele ile mzuri mzuri. Naona maisha bado.
Kwa pamoja wameanzisha kituo kinachowasaidia watoto mayatima, hali kadhalika shule ya msingi. Kwa ufupi, Mr. Virus anapotia gundi katika ufanisi wake, ameandika historia kubwa kwa jamii ya Wakenya kwa jumla, sawa na waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi kutoka nje na ndani ya Kenya. Paul Nabiswa, KTN Leo.